Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, awali yote kwanza nami nitumie fursa hii kukushukuru kwa kunipatia na mimi nafasi kuweza kuchangia machache katika hotuba ya ofisi ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ. Mheshimiwa, kwanza mimi katika mchango wangu mfupi utaenda katika maeneo mawili ambayo yataambatana na pongezi katika maeneo yote mawili. Moja katika eneo ambayo yameguswa katika Wizara ya Kilimo, lakini mengine ambayo yameguswa katika Jimbo la Micheweni ambako naendelea kulisimamia mimi kwa wakati wa sasa. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba niendelee katika kupongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa jitihada kubwa ambazo anaendeleza kuzifanya katika kuendeleza kuimarisha maendeleo ya nchi yetu katika maeneo yote, ikiwemo katika maeneo ya Jimbo la Micheweni, lakini na maeneo mengine ya Zanzibar kwa ujumla wake katika nyanja zote. Lakini pia niwapongeze waheshimiwa makamu wa pili wa rais, makamu wa kwanza, Mheshimiwa waziri, wote alipokuwa akiwasilisha alionyesha kwa namna gani kila mmoja aliweza kuona kwamba ameshiriki vizuri katika kusimamia lakini kuwachapuza maendeleo ya nchi katika kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa pamoja na watendaji wake wote, kuanzia Katibu Mkuu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na watendaji wote wakiwemo na vyombo vya ulinzi na usalama katika wizara hii vinavyosimamia katika maeneo yetu yote. Kwa kweli katika michango yao wanaoitoa yanatusaidia katika taasisi zote, katika wizara zote, katika maeneo yote. Mheshimiwa, kwa uchache mimi niseme tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kufanya. Mheshimiwa, hivi karibuni katika kudhihirisha pongezi zetu, wizara yetu kwa maana Wizara ya Kilimo ilipata matishio mbalimbali ikiwemo ya moto, lakini pia na mazoezi ya upandaji miti kitaifa katika msimu huu wa mvua zinazoendelea. Mheshimiwa Spika, kwa kweli katika maeneo ya hifadhi ya Ngezi kama ambavyo imeripotiwa kwamba kulitokea tukio la moto. Mheshimiwa, kama si tawala serikali ya nani, serikali za mitaa kwa maana ofisi ya Rais, tawala za mikoa, kwa jitihada ambazo walizionyesha pamoja na wapiganaji kutupa ushirikiano katika kuokoa hali ile, maanake leo tungezungumzia kwamba hatuna hifadhi tena katika kisiwa cha Pemba, katika mkoa wa Kaskazini Pemba, katika wilaya ya Micheweni. Wametusaidia sana wote kwa pamoja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya pamoja na watendaji wao, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini, kwa sababu naye wakati ule alikuwa na kaimu, tuliona jitihada. Kwa hiyo hizi nilisema leo nizipeleke ni pongezi maalum. Lakini sambamba na hilo Mheshimiwa, kwenye maeneo upandaji wa miti kama ambavyo amesema Mheshimiwa Waziri, ni kweli sisi tunapata ushirikiano mkubwa wa ofisi hii katika kuhakikisha kwamba mipango na maendeleo ambayo yamepangwa katika Wizara ya Kilimo wanaendelea kutusaidia kwa pamoja wote. Lakini Mheshimiwa, naomba nizungumzie kidogo katika swala pamoja la uvamizi wa maeneo ya kilimo. Wengine wanaweza kuzungumzia kwamba labda masheha, wengine madiwani, wengine wakuu wa wilaya, wengine, lakini nataka niseme tu kwamba sasa hivi kumeibuka watu wengi na tamaa, na tamaa zinakuwa na matokeo, yani zinakuwa na maeneo tofauti tofauti. Wale ambao wanataka kuuza viwanja, wale wanataka kujiendeleza kwa shughuli za kilimo, kuna wengine wanataka kufanya mambo tofauti tofauti. Mheshimiwa, mara nyingi ni kwamba tunapata changamoto hizo, lakini watu ambao wako mstari wa mbele kutusaidia ni waheshimiwa masheha pamoja na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa husika. Mheshimiwa, katika eneo ambalo linatajwa katika migogoro ya ardhi ya maeneo ya kilimo, kwa hiyo Magharibi ni sehemu moja ambayo tunapata changamoto hizo. Lakini vile vile Magharibi B tumepata tishio la watu ambao wanajihusisha katika yani uingizaji wa bidhaa za mifugo kutoka Tanzania bara na kwinginepo pasina kufuata taratibu za kisheria na wilaya zote. Mheshimiwa, niwapongeze sana makamisa wa wilaya hizo, wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba si tunalinda madhara yanayotokana Na mifugo pekee, lakini pamoja na kodi ambazo fedha hizi kila mmoja wetu tunataka tuzipate, wanaendelea kusaidia katika maeneo hayo. Mheshimiwa, niwashukuru sana Mheshimiwa kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini Mheshimiwa, mimi nilitaka nitoe rai katika suala zima la wizi wa mifugo. Mheshimiwa, kumekuwa na kadhia hii ambayo inaendelea katika wizi wa mifugo pamoja na mazao pia ya wakulima, na imekuwa imewakatisha tamaa wakulima wetu baadhi yao kuona kwamba biashara hii ama kazi hii haiendi kuleta matokeo. Mheshimiwa, niwaombe tu waheshimiwa wajumbe wa baraza lako tukufu pamoja na wananchi mbalimbali katika visiwa vyetu Unguja na Pemba, ili kukabiliana na hali hiyo, kuna mambo lazima tuyafanye kwa pamoja. Jambo la kwanza ambalo naomba sana tulifanye, kwamba mtu yeyote ambaye atanunua ama atakubali kuchukua mifugo, kuhamisha mifugo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, jambo la kwanza tuangalie kuna vibali maalumu ambavyo vinatolewa. Kibali cha kwanza kinatokana na sheha wa shehia husika. Kibali hichi kinathibitisha kati ya mauziano kati ya mnunuzi pamoja na mheshimiwa sheha na yule ambaye amekuja kuuza. Kwa hiyo hao maanake tunapata kibali katika eneo hilo kupata uthibitisho. Lakini baadaye kuna kibali ambacho kinatoka katika idara ya maendeleo ya mifugo ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, kwamba kibali kinamruhusu alionunua ama aliolitishiwa mifugo ama pia kama ni yeye mwenyewe binafsi kusafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba kunakuwa na vibali maalum. Kwa hiyo hayo na wale ambao wanaonekana wanasafirisha mifugo ama mazao kwa njia moja ama nyingine, basi ni wajibu wetu kwa pamoja kuomba vibali ambavyo vimethibitishwa na viongozi ama na watendaji katika ngazi hizo. Tukiyafanya hayo yatatusaidia katika moja katika kukabiliana na changamoto hiyo. Lakini jambo la pili kwenye mifugo, wenzetu kule Tanzania bara wamekuwa wanatengeneza maboma kwa maana ya sehemu maalum kila shehia ama kila kitongoji katika kujengea na hatimaye kuweka mifugo kwa sehemu moja, na hatimaye kuna shifti za ulinzi zinagaiwa, na hatimaye inaweza kusaidia katika kutuondoshea shida hii tuliokuwa nayo. Mheshimiwa, wakati tuliokuwa nao sasa hivi ni kwamba lazima tukubali mwingiliano umekuwa mkubwa, binadamu mabadiliko yamekuwa makubwa. Sasa ni vyema kwamba hayo tuya practice katika kusaidiana na waheshimiwa masheha pamoja na viongozi wengine katika kuona kwamba tunalitatua tatizo hili. Mheshimiwa, kwa kumalizia, mimi naomba niende katika jimbo langu la Micheweni ambako kuna mambo mengi yametajwa, lakini nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa, eneo ambalo limezungumziwa na baadhi ya waheshimiwa wajumbe katika eneo lile la kambi ya KVZ Micheweni, Mheshimiwa, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, ametoa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba katika wizara yake inaenda kuperform katika mradi huu wa kuweza kuona kwamba tunaimarisha ulinzi, na tukijua kwamba Zanzibar hasa kisiwa cha Pemba kina maeneo mengi ya bandari bubu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukifanikiwa katika eneo hili tumeisaidia serikali, tumesaidia wananchi katika kuonesha kwamba wanaishi kwa amani, lakini vile vile usalama wa mazao pamoja na wao wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa, eneo la KVZ Micheweni limeanza muda mrefu tokea awamu ya 7, na kwa bahati nzuri Mheshimiwa, wakati huu na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo eneo hili tayari serikali kupitia ofisi ya Rais tawala za mikoa imewalipa wananchi wa Micheweni fidia katika eneo hili, na majengo yaliyokuwepo sasa hivi tayari yamekuwa ni miliki ya kikosi hichi kama vile ambavyo waliweza kulitekeleza hilo. Na eneo ambalo pia limedaiwa kwamba labda kuna eneo jingine ambalo limeongezwa, kwa mujibu wa ufuatiliaji ambao kama mwakilishi wa wananchi jimbo la Micheweni, eneo halijaongezwa na baada yake ni lile lile ambalo na Mheshimiwa Waziri alituhakikishia alipokuja jimboni, alipokuja Pemba, ameeleza kwamba endapo atahitaji kuongeza eneo ataendelea kutumia mbinu ile ile ya kuwashirikisha wananchi wa Micheweni na maeneo mengine ili kuona kwamba eneo hilo liende kutumika kwa matumizi serikali ambayo imekusudia. Lakini pia Mheshimiwa, kuna wenzetu kwamba pale tunahitaji soko, tunahitaji soko, tunahitaji kituo cha daladala. Mheshimiwa, tunashukuru sana ofisi hii ya Rais, Mheshimiwa Waziri tunakushukuru, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwamba ameweza kutekeleza miradi ya ujenzi wa stendi ya magari katika wilaya ya Micheweni katika maeneo ya Konde. Lakini baadaye moja katika promise ambayo amewapatia wananchi wa jimbo la Micheweni na maeneo mengine kama serikali, Maeneo ya Micheweni tayari halmashauri ya maeneo husika tayari wameshaagizwa kutafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo wa soko hilo kama ambavyo maeneo mengine yamejengwa. Kwa hiyo kubwa zaidi mimi nilitaka kuthibitishia tu kwamba waheshimiwa kwamba maeneo yote yamezingatiwa na Micheweni imezingatiwa na yale maendeleo mengine, maombi mengine ambayo Mheshimiwa Waziri ameombwa, nadhani yote tumekubaliana yataenda kutekelezwa kama vile ambavyo maeneo mengine. Mheshimiwa, baada ya maelezo hayo, naomba niendelee tena kusema kwamba tunaendelea kushirikiana vizuri na ofisi hii, lakini pia niwaombe waheshimiwa wajumbe wenzangu wale ambao wameweka buti. Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa ni yetu sote, tunaishi mawilayani, tunaishi majimboni, lakini mimi nitoe ushuhuda kwa sababu nilikuwemo katika ofisi hii. Sura ya muonekano ya maendeleo ya utekelezaji wa mipango na mikakati ya ofisi hii yamekuwa ni tofauti na yamekuwa ni mafanikio katika kipindi hichi ambacho tumekiona, yamekuwa ya matumaini makubwa sana. Na kwa bahati sasa hivi kila wilaya tumeona jitihada ambazo zimefanywa kupitia wizara hii, lakini kupitia jitihada za serikali. Kwa hiyo mimi kubwa zaidi ningewaomba waheshimiwa wajumbe, tuendeleeni kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri, tumpitishie bajeti sote kwa pamoja, na hatimaye ende katekeleze haya kwa niaba yetu pamoja na viongozi wote wanaongoza taasisi hii kwa pamoja. Naomba Mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Micheweni, basi naomba niunge mkono hotuba hii kwa 100% na naomba wenzangu tuendelee kufanya hivyo. Asante sana Mheshimiwa.